Dau la shilingi 2000 na kuendelea, mechi 7 na kuendelea, unaingia kwenye draw.
Na kuendelea.
Kwa hiyo ninavyoongea hivi sasa hivi hapa watu wabeti sasa hivi, kwa sababu wanaoanza kubeti kuanzia sasa hivi hawa wote tunawachukua tunaingiza kwenye draw ya siku ya Jumatano na watashiriki kwenye mtoko wa kibingwa.
Waanze kubeti. Na hata atakao beti kesho, najua kesho na kwenyewe kuna ndo mechi zile pendwa.
Zile mechi pendwa zipo kesho.
Kizipo kesho.
Au mtaweza kusuka mkeka ujele mikeka ngumu kumeza, anasuka kuanzia leo, mechi za leo, za kesho, hivyo hivyo.
Mpaka siku ya Jumatano.
Ili mradi idadi ya mechi ziwe 7 na dau lio kuanzia shilingi 2000 mpaka Jumatatu, mkeka wako uchanike au utiki, unaingia kwenye draw moja kwa moja.
Ziwe 7. Moja kwa moja.
Ndio.
Franki, tuambie wewe uliingia vipi kwenye Betika mpaka ukashinda?
Mimi kuna rafiki yangu ndo alinishauri kwa sababu mwanzo nilikuwa situmii Betika, alivyonishauri nami nikashaurika, nika download Betika, nikaanza kubeti kwa sababu odds zao zipo vizuri, wana option nyingi za kuchagua, kwa hiyo nami nikawashawishika kubeti Betika.
Wewe ni mpenzi wa timu gani kwa hapa nchini hizi kubwa?
Mimi ni mpenzi wa Yanga.
Wewe mpenzi wa Yanga. Ushakabidhiwa jezi yako ya Yanga?
Kukabidhiwa jezi bado, ila inakuja.
Inakuja.
Ipo njiani.
Ulijisikiaje baada ya kuona shabiki wa Yanga na mchezo unaokuja wa Simba na Yanga Betika wanakutoa sasa? Ushai kwanza uenda uwanja wa Mkapa?
Uwanjani nishawahi kwenda mara nyingi, ila VIP kukaa ndo mtihani.
Ila VIP hujakaa. Kwa hiyo umejisikiaje sasa baada ya kuona kwamba unaenda kukaa VIP pale?
Mimi nimejisikia vizuri. Kwanza nimejisikia vizuri, sijawahi kukaa na dabi inayofuata ndo naenda kukaa pale.
Unaenda na nani?
Naenda na baba.
Unaenda na babako.
Naenda na mzee wangu.
Umetisha sana. Kwa nini umemchagua baba?
Ndo chaguo langu kwangu mimi. Nimeona bora nimchague babangu niende naye siku hiyo, siku ya Jumapili.
Mchumba una? Haya Franki, unaambia nini ambao wako nyumbani bado hawajajua umuhimu wa Betika?
Mimi nawashauri wajaribu bahati yao, wa download application ya Betika waweze kubeti saizi. Nafasi bado ipo. Nao wana nafasi ya kupata kama mimi na kumwalika mzee wao au bibi mkubwa au whatever case. So unaweza kukaa naye VIP ukala maisha kama wanavyokula wengine.
Mkaenda naye VIP. Umeambiwa kwamba kuna jackpot kwenye Betika?
Naifahamu hiyo.
Tuambie afisa, ili naye aweze kuingia. Tunajua ana hamu ya kwenda kukaa VIP, lakini awaze kwamba kuna jackpot
Bwana, jackpot yetu bado ipo juu sana, na hapa ninavyoongea sasa hivi kitita kipo, mtu akiingia sasa hivi kwenye website yetu inasoma milioni 300.
milioni 300.
Jackpot yetu inazidi kupanda kila wiki, na yeye mwenyewe Frank anajua jackpot yetu na amebeti hapa. Kabla ya kipindi alikuwa ananiambia kwamba bwana ameisuka mikeka ya kutosha kwenye Kitonga Jackpot. Anasema kama aondoki na ile milioni 1 ya Kitonga Jackpot draw, basi ataondoka na ile milioni 317 ya jackpot yenyewe ukishinda mechi zote 13. Kwa hiyo mtu akishinda mechi zote 13 anaondoka na hiyo milioni 317, na vile vile akibeti tu kwenye jackpot, kitendo cha wewe kubeti tu unaingia kwenye Kitonga Jackpot draw ambao siku ya Jumatatu tunapata mshindi ambao tunampa shilingi milioni 1. Jumatatu ya wiki iliyopita tulimpata mshindi anaitwa Nurdin Selemani kutokea Gongo la Mboto. Alijishindia kitita cha shilingi milioni 1 na alifurahi kweli kwa sababu alitaka afanyie kwenye shughuli zake, anasema anafanya biashara ya kuku nini, kwa hiyo ataingizia kwenye mtaji wake.
Kwa wameongeza mtaji.
Hapo sasa ndo unakuja kuona kwamba Betika wakati tunaweka hii mifumo ya jackpot tulikuwa tunalenga wale watu wenye usongo wa kutoboa kwenye maisha. Kila siku nikija hapa ndo huwa naelezea kwamba kila mtu akiamka asubuhi kila siku ya wiki anataka atoboe, ana malengo yake, anataka afike sehemu fulani. Sasa kwenye kufika unakuta unahitaji msaada wa kifedha. Sasa Betika tunakusogezea wewe tobo la kutoboa kwenye maisha. Unawezekana kila siku unapambana kazi zako, kipato unachokipata unaona kwamba hakikutoshi kwa ajili ya shughuli ambazo na malengo yako unataka uyatimize. Basi wewe usiwe na shaka, tumekuletea tobo. Ingia www.betika.co.tz, pale juu utaona Kitonga Jackpot. Ukibonyeza pale kwenye Kitonga Jackpot unaona msururu wa mechi 13. Ukibeti mechi zote 13 ukazipatia kwa uhakika milioni 317. Vile vile mkeka umechanika, unaingia kwenye Kitonga Jackpot Draw ambao tuna Kupa kitita cha shilingi milioni 1 pesa taslim za Kitanzania. Na ukiangalia wewe unatakiwa tu uweke dau la kuanzia shilingi 2000 tu na kuendelea.
Mbili tu. Unaweka 2000 tu kwenye Betika yako, mtoko wa kibingwa na Betika 2000 tu. Wewe ambaye unatazama hivi sasa, mimi mwenzio naendelea kucheza na natumaini siku nyingine naweza nikashinda, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Ino anakuambia hawezi kulala bila kuingia Betika kuweza kubeti, pengine na yeye anaweza kujishindia kama Frank. Frank, umetokea wapi Dar es Salaam? Kigamboni. Umevuka maji kuja TBC. Pale Kigamboni baada ya kusikia umeshinda tiketi ya kwenda kuiangalia Yanga na Simba, walisemaje? Hawakuwa na hamu ya kuingia kwenye Betika na wenyewe?
Hamu wanayo, ila kuna wengine si unajua waamini kwamba kweli umeshinda au la. Nadhani saa hizi ndo watakuwa wanaamini kwamba kweli yule mwamba kashinda kweli kweli na anaenda kukaa VIP.
Kwa hiyo nawaambia nini ili waamini kwamba Betika kweli ni ukweli na haidanganyi, yani ni ukweli na haidanganyi chochote, na tiketi ya kuiangalia Simba na Yanga ipo kwenye mtoko wa kibingwa, lakini pia kuna milioni 1 ipo, kuna jackpot ipo milioni 300 kama ambavyo amesema afisa kwamba imeongezeka sasa.
Mimi nawashauri wanaohitaji wabeti, wasiohitaji basi ndio hivyo, wataishia tu kutuangalia wenzao, mwisho wa siku leo hapa, kesho pale.
Mwisho wa siku unatoboa na jackpot.
Mwisho wa siku unatoboa. Watu wanasema yule uongo, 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 mwisho wa siku ndo unatoboa kweli kweli.
Haya, huyo ni Frank Nicholas kutoka Kigamboni, yeye akishinda katika mtoko wa kibingwa na Betika. Atakwenda kuitazama Simba na Yanga Oktoba 23. Lakini nimuulize swali moja tu kabla sijamruhusu afisa habari wa Betika kuweza kutuambia lolote. Kesho Yanga anacheza mchezo wa ligi ya mabingwa na Al Hilal ya Sudani. Una imani gani na Yanga?
Mimi na imani kubwa tunaenda kushinda.
Mlishindwa kuwafunga nyumbani?
Mpira wa saizi hauna nyumbani wala ugenini. Ndio maana hata unaona Ulaya mtu yupo nyumbani anafungwa, mtu yupo away anafungwa. Kwa hiyo ni kawaida, na si kwetu kawaida, hatuogopi, tuna imani tunaenda kupata goli.
Nenda kupata goli.
Japo hata kama magoli japo mawili kwa mawili, mpira umeisha tunapita.
Yanga anapita. Haya, ni mtoko wa kibingwa huyo Frank Nicholas anakuambia beti. Wewe ambao utazidi kuangalia tu kwenye runinga kama hivi, kama hutaki kubeti na Betika. Nafasi ni ya kwako mtazamaji wa TBC. Kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe hapa naendelea kubeti ili niweze kupata angalau hata milioni 1. Tuambie sasa afisa habari, muda unakwenda, pengine wale ambao hawaamini, wale ambao wamesahau namba wafanyeje?
Bwana, kwanza kabisa niwape ujumbe watu wanaotazama hapa sasa hivi kwamba bwana Betika, wakati tumeingia nchini Tanzania Betika, sisi tumekuja kuleta mapinduzi kwenye hii sekta ya burudani hapa Tanzania. Tumekuja kuleta promotion ambayo ni kubwa sana na vitu ambavyo havijawahi kutokea hapa Tanzania. Sisi Betika tuna base kwenye kuhudumia watu na kuwafanya wale wanaotumia Betika waifurahie Betika, wafurahie hii michezo, kwa sababu kwenye industry ya burudani lengo kwanza ni kuwafanya watu wafurahi. Mtu anaweza kabeti kwenye timu yake ya mpira wa miguu na vile vile akishabeti inabidi afurahi kwenye hii sekta ya burudani kwa ujumla. Kwa mapinduzi ambayo tumeyaleta hapa Betika ni makubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Ni mapinduzi makubwa na ni mapinduzi ambayo yanaenda kuongeza hamasa kwenye soka kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Leo ni Jumamosi ya mwisho kabla ya mtoko wa kibingwa. Kwa hiyo wiki ijayo naweza nisiwepo hapa kwa sababu tutakuwa kwenye surprise kubwa sana ambayo Betika tumeiandaa kuelekea mtoko wa kibingwa.
Wa kibingwa.
Na huu mtoko wa kibingwa lengo letu sisi ni kufanya kwamba watu tuiheshimishe hii dabi ya Simba na Yanga Afrika. Hii ni dabi ya 4 kwa ukubwa Afrika.
Afrika.
Na sisi Betika tumeamua tuibebe hii dabi kuleta ile heshima kubwa ambao wanastahili Simba na heshima kubwa wanaostahili Yanga na heshima kubwa wanaostahili mashabiki wa soka Tanzania.
Mashabiki wa sasa.
Kwa hiyo watu ili waweze kushiriki kwenye mtoko wa kibingwa ni rahisi sana kwa kutumia Betika. Ingia www.betika.co.tz, suka mkeka wako wa mechi 7 na kuendelea, na vile vile dau la kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Ile shilingi 2000 yako usiionee huruma kwa sababu inaleta mambo makubwa na mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya burudani Tanzania. Watu wametoka huko Mbeya, kuna mtu kachagua kuja na mke wake, watu wametoka Iringa, Kagera, wapi, wote wataanza kuwasili kuanzia tarehe 22 kuja jijini Dar es Salaam, na tumeshaandaa malazi, tushaandaa usafiri, tushaandaa vyakula, tumeshaandaa ticket. Yaani hii yote ni kwa sababu ya mapinduzi makubwa ambayo Betika sisi tumeleta kwenye sekta hii ya burudani kwa miaka hii miwili ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kuleta Jichana na Marafiki. Kila msimu tutakuja na thimu mpya, tutakuja na burudani ya hali ya juu zaidi. Na nikwambie tu Jane John, nikija kurudi tena hapa TBC kwa ajili ya promotion nyingine, itakuwa ni jambo kubwa na la kipekee. Mpaka sasa tushafanya mambo makubwa, na nikiendelea kuja hapa ujue itakuwa tunaleta taarifa njema katika sekta hii ya burudani, na Betika ndo tunaongoza na sasa hivi ndo tupo juu katika sekta hii ya burudani. E bwana, huu ndo mtoko wa kibingwa, na Betika ndo kampuni pekee hapa Tanzania, kampuni ya kwanza ambayo tunaenda kuweka historia kwenye vitabu vya michezo ya kubashiri Tanzania.
Naam, asante sana afisa habari wa Betika Rugambwa pamoja na Frank Nicholas ambaye ni mshindi wa mtoko wa kibingwa na Betika. Endelea kubeti uweze kujishindia nafasi ya kuishuhudia Simba na Yanga, lakini pia kuna jackpot kwa shilingi 2000 tu. Wewe sio baili, toa hela yako, beti na Betika uweze kushinda. Shukrani sana kwa Betika ambao tulikuwa nao katika awamu ya pili ya Jaramba Weekend. Shukrani sana afisa habari, lakini pia na mgeni wetu ambaye ni mshindi wa Betika. Mimi naitwa Jane John.